Kindakindaki.
Simba raha.
Simba raha. Simba gari imewaka.
Sasa hivi kama mnagawana raha hivi na mtani.
Mtani furaha yake ni ya muda, kwa sababu kama utakumbuka misimu yote ambayo mimi nachukua ubingwa pale juu anakaa yeye. So after the day mimi nakuja na kalia kiti changu, mwisho wa siku nachukua ubingwa. Kwa hiyo hainishtui yule kukalia pale. Kwa hiyo furaha yake si ya mwendelezo. Leo anacheka cheka, sikia mwisho wa siku ananuna. Kwa hiyo mimi nimezoea. Yani nimeshazoea. Mimi ndo Namwachia kiti.
Umezoea kumwachia kiti.
Mimi si mwanaume. Lazima mpenzi wangu niminyenyekee, mke wangu tulia, tulia, tulia. Kumbe na jambo lako. Kwa ni hivyo.
Sema msimu huu bwana kile kiti anang'ania tu. Mpaka mwisho wa msimu.
Ligi iko bado. Kiukweli labda nitoke kwenye mapenzi. Yaani Yanga ya mwaka huu tofauti na Yanga ya miaka yote. Yanga ya mwaka huu ni ya moto, so wenzetu wale wana mfungaji. Sababu unavyozungumzia mtu kama Fiston Mayele yule ni mfungaji. Sisi tuna washambuliaji na tupo katika poor performance, lakini sio kigezo cha kusema labda Simba tukate tamaa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wapenzi na wakereketo wa wekundu wa Msimbazi wasikate tamaa, wasife moyo, timu yetu bado ni bora, lakini tukumbuke kama tunakwenda katika kipindi cha masika, kuna mechi nyingi za mikoani. Nampa mechi tatu tu. Nampa mechi na Azam, nampa mechi na Namungo, nampa mechi na Simba. Anapotea hizo, mwisho wa siku mimi nakuja na kalia kitu changu na kwenda kutangaza ubingwa.
Yanga wamekubali kwamba Yanga ya moto.
Yanga ni ya moto kweli kweli, kwa sababu hata kama misimu yote ambayo mimi nilikuwa nachukua ubingwa, Yanga akianza kutoa sare leo, basi mhesabie mechi zote zinazofuata kama tatu anatoa sare. Lakini akatoa sare moja akarekebisha makosa, unaona anapata matokeo. Lakini sio kigezo cha mimi labda anitishe, mimi sitishiki brother.
Kwa msimu huu kama vile inaonekana kazi itakuwa ngumu sana pale juu.
Yani mwaka huu Simba kuchukua ubingwa tunachukua, ila sio kitu rahisi sana. Kwa sababu kwa Yanga hii, yani Simba sio kitu rahisi.
Kwa Yanga hii.
Yani tusijizuke. Kwa sababu wale wanafanya kazi mbili. Kwanza wanacheza mechi zao. Baada ya hapo wanacheza mechi zetu, kwa sababu utakuta mechi zetu nyingi wanakuja katika figisu. Tushakamata watu na ilizi pale mara mbili pale uwanjani pale. Mtu tunamkamata tukimsachi ana ilizi, ana majina ya wachezaji wa Simba. Sasa unashangaa kwa nini? Kila mtu ashinde zake, wewe fanya kazi yako. Hata unafanya kazi mbili utaweza? Kwa hiyo Yanga mimi siwaogopi. Ila wako wa moto, ila siwaogopi. Siwaogopi kwa sababu mimi nimezoea. Mimi nimezoea kwa sababu.
Kwa mnajimwamba fai tu bado.
Kwa sababu ukiangalia, kwa sababu watu wanasemea mabaya Simba kwa sababu walizoea kumuona Miquissone yuko hapa, Chama yuko hapa.
Mpaka muone mwisho wa msimu itakuwaje.
Sasa tumesema tumempoteza mmoja Miquissone, Chama karudi. Lakini bado tuna mtu kama Miquissone, Tuna mtoto yule Peter Banda, Tuna mtoto yule Papi Sako. Kwa hiyo wale wanafanya kazi kama wale kufanya Miquissone. Kwa hiyo bado timu ni ile ile, lakini wanatakiwa wajue kwamba Simba tunavyoanza msimu tunasuasua, na ndio maana mabwana wanakaa juu pale. Kwa hiyo sisi mpaka kuja kukaa katika performance nzuri inachukua muda, lakini tukija gari ikiwaka, basi kila aliyekaa mbele dozi dozi dozi, mwisho wa siku tunachukua kombe letu. Sisi
Fiston Mayele anakupa pressure.
bwana anajua mimi niache unafiki. Mayele bwana ni bonge la striker, yule bwana anajua, yule anajua nyavu, kwa sababu unamuona jinsi anavyochakarika, ana hasa sana, anaenda anafanya hivi, ana magoli ya vichwa, ana magoli ya kwenye move kawaida. Yani yule jamani anajua. Pale Yanga na wasifu katika usajili ambao wameufanya bora, ambao mimi kidogo unanitisha na naona wivu. Sasa ni Mayele.
Fiston Mayele mzee kutetema.
Mimi nasema yule Mayele right, kama ingekuwa yuko pale Msimbazi kwa wapishi kama wakina Chama, saizi namhesabia goli 30 40 hivi.
30 magoli 30 40. Angekuwa yuko Msimbazi pale.
Angekuwa na watu kama wale akina Chama wale.
Sababu yuko Dar es Salaam Young Africans.
Ila ubora Mayele kwa sehemu alipo, kwa sababu Yanga kwanza walikuwa na dhiki au walikuwa na shida ya watu wa aina ile kwa muda mrefu. Kwa hiyo leo hii ndio maana Mayele tunamuona bora. Yaani hana ubora wa vile, lakini sasa kutokana pale palikuwa na njaa, palikuwa na ukata wa wachezaji kama wale, kwa hiyo lazima na wao wafurahie. Unaona, na sisi lazima tuwasifu kwa sajili ambao wameufanya, wamefanya usajili mzuri msimu huu. Kwa hiyo tunashukuru ligi ina upinzani, kwa sababu ligi mwaka huu ni ngumu tofauti na misimu yote iliyopita. Sababu mimi nilikuwa na kariri tu, Yanga kibonde, Yanga kibonde, lakini mwaka huu inatakiwa nichanganye akili sana. Ni hasa usiku na mchana. Ili ile na naumiza kichwa, na kweli naumiza kichwa.
Umize kichwa. Kaaje pale juu pale.
Nakaje pale juu, lakini akibweteka nikakaa pale juu, basi double hazard Na kwenda kutangaza ubingwa.
Wasichanganye akakuachia kiti.
Jichanganye. Namuonea huruma sana huyu biashara kwa sababu hii kesi na mhukumu sio ya kwake. Namuonea huruma, hii kesi ni ya Mwarabu. Sema kwa vile Simba akikosa nyama hata nyasi anakula ndo basi naanzia hapa, lakini hii kesi hai mazoezi, hii kesi ilikuwa ya Mwarabu hii. Ila anamsubiri hapa saa 9 kamili game inaanza hapa siku hiyo. Kanipigisha kwa na baridi, kanifunga. Sawa nashukuru. Nimerudi hapa basi kila atakayekuja kwa Mkapa yeye anakaa. Mimi sasa siwazii.
Atoki mtu.
Siwazii hizi za mchangani sasa siwazii. Mimi nipo kimataifa kwanza sababu hii sina mpinzani mimi.
Yanga wanasema kwamba msimu ujao bwana mnawapisha nyinyi, mnakaa kidogo mnapumzika msimu ujao.
Hapana. Mimi Yanga anaenda kwa mgongo wangu mimi. Yaani Yanga anaenda kwa nguvu yangu. Mimi nakuja nachukua ligi kuu, nachukua FA. Yes, kazi yake mimi namuingiza. Yanga mimi ndo nampeleka kule. Yanga ana ubavu wa kwenda mwenyewe. Yanga nampeleka mimi kimataifa. Japokuwa na matusi. Mimi ndo mwanaume. Ninapambana kule. Leo ananitukana lakini mimi napambana kule kwa ajili yake, hajui. Ana shukrani yule bwana. Mimi napambana kweli kweli, napigana na wanaume kule. Ili yeye mwakani aende tena. Lakini leo mimi anakuja ananitukana, ananifanyia figisu. Kwa nini? Kwa nini yani? Kwa hiyo mimi sasa hivi sibishani na mechi za mchangani. Mimi sasa nipo kimataifa. Yeye aongee. Mimi sasa naangalia mbele mbele kule kwenye hela kule.
Msidanganye pale juu kileleni pale. Msimu mjakaa kileleni mpaka sasa hivi. Hajaonja joto ukaa juu pale.
Ni kweli hatujaonja joto kukaa pale juu lakini
mpaka mwisho wa msimu mtaendelea mpaka mwisho wa msimu mtaonja kukaa juu pale.
Sio kweli. Sio kweli. Tusubiri. Brother, Yanga wana shida mechi za mikoani. Wewe subiri. Wewe subiri. Kama utakumbuka mechi kabla ya mechi ya juzi na Kagera, mechi iliyotangulia Yanga yani alipotoka mechi hiyo akacheza na Kagera. Ile mechi iliongoza dakika nyingi sana, hajaongea. Simba akiongezewa dakika basi wanakwenda kulalamika, oh Simba anaongeza dakika. Sasa najiuliza, hizo dakika anaiongeza Matola au Pablo? Hapana, jibu nani anaongeza ni mwamuzi. Sasa waamuzi inakuwaje basi mnaanza kuongea lugha ambazo hazipo? Ndio maana wasemaji wao kila siku wanapigwa mafaini tu, wanapigwa mafaini tu. Wewe angalia wasemaji wenye akili zao wametulia tuli, tumetoa sare, tumefungwa lakini hatuna maneno, timu haijayumba. Hivi mechi zile mbili tulizopoteza Simba ingekuwa Yanga, sasa hizo washapoteana. Kwa sababu hawana imani. Lakini Simba tuna imani. Tumefungwa mechi mbili, tumetoa sare, tukajiuliza hivi kuna kitu gani hapa? Unaona? Kweli tukakuta kuna vifigisu ambavyo vipo pale, tukatoa onyo, sasa hizi gari shawaka hiyo. Iko full tank pale. Yani hapo tunachinja mbuga tu.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.